Mtazamaji unanitazama, ni mimi hapa Mr. Mbunju. Jambo ninalotaka kuzungumza ni la muhimu, kila mtu linamtokea, haijalishi mzungu au Mwafrika. Ninachotaka kuzungumza leo kwa mzazi yeyote hapa duniani ambaye yeye anamsomesha kijana wake wa kiume, asizani anamsomesha kwa ajili aje amsaidie yeye, bali anamsomesha kwa ajili ya mke wake wa baadaye. Sawa? Watu wengi tunasomesha watoto wetu wa kiume, tusizani tunasomesha kwa ajili eti ya waje kutusaidia sisi, bali waje kwa ajili ya kuwalea wake zao hapo baadaye. Hilo ukweli upo hivyo, lakini ukweli tuambiane. Ndio maana mimi kama mimi nafsi yangu mimi nimeamua kuzaa watoto wa kike tu. Sawa? Yaani watoto wa kike tu niliozaa. Nahitaji mali zije nyumbani. Sawa? Ninaomba ndugu Tanzania wenzangu wote wale ambao mnaniangalia saizi hapa, naomba basi mkazane kuzaa watoto wa kiume wengi, yaani wengi, ili waje waoe binti zangu mimi, ili vile visentesenti vije kwangu. Ushawahi kuona mtu anajengwa kwa wako ndio anajenga? Unajiuliza ni nini? Sio mapenzi ya dhati, tushaandikiwa hivyo. Anayebisha ni nani? Afu usibishe, usibishe, unaniangalia, usibishe, ule kwa ubishe. Usibishe nakwambia. Wewe jifanya tu unagunaguna hapo. Usibishe.